Uwanjani pia akiwa anaendelea kuangalia namna ambavyo
Lakini inawezekana hili Sambaba ilikuwa ni nickname, kwa hiyo limepitiliza likaenda moja kwa moja. Sidhani kama ni moja kwa moja hili.
Salum Kupela. Mtibwa bado wanajaribu kupanga mikakati yao. Ismail Aidan ndani kwenye eneo la hatari. Mtibwa anajaribu kufanya shambulizi. Ismail Aidan mpira wake unapaa.
Ni makosa ambayo alitaka kuyatengeneza, hasa ile pasi ambayo alirudisha back pass ya Emmanuel Sita kwa Amani, kiasi ambacho ikanaswa. Kwa hiyo ilikuwa ni shambulizi ambalo la kushtukiza kwa upande wa timu ya Mtibwa.
Kama hawakujiandaa vizuri Buseresere, maana hata kasi kidogo imeanza kupungua sasa. Henry Joseph Shindika, Hassan Mganga acheza na Hassan Dilunga. Jua sana mpira Hassan Dilunga. Hassan Mganga anaingiza cross vizuri ndani kule, Abu wakati anaocheza Wilson, anapita nao Mohamed Isa. Hassan Dilunga, mpira wake unadhibitiwa vizuri na Alied Athuman, anaondoka vizuri kwa nguvu. Emmanuel kwa chini, kwa chini Aman Abud, wakati akijaribu kuchanja mbuga kwa nguvu kuelekea kwenye lango la Mtibwa. Kadi ya kwanza kabisa ya njano inakwenda kwa nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na ikipiga katika klabu hii ya Mtibwa, Henry Joseph.
Hawa bwana Abu wanafahamiana, hao wote vijana hapa pa Mwanza na imani kabisa wanafahamiana, waisha kucheza na imani timu moja. Kwa hiyo asingeweza kumwachia kabisa aende akafanya madhara katika lango lake.
Wilson ingiza vizuri ndani, Hassan Mganga anaiweka kwenye himaya yake, Shaban Kado kati. Wilson James naye alisogea katika kandanda, cheza kwa kichwa Taka, anaingia vizuri na John Otaka.
Ilikuwa nafasi nzuri, naona kasi tu ya John Otaka haikuwa nzuri, lakini kama angechomoka kwa kasi nina imani kabisa tungezungumza mengine, lakini vile vile Kado kafanya wajibu wake, katimiza wajibu wake. Shaban Kado.
Sema jisifie mbio pia asifiwe ambaye anakukimbiza. Shaban Kado alifanya kazi nzuri kudhibiti shambulizi hatari ambalo lilitengenezwa na Buseresere. Ilikuwa ni baki umaliziaji tu kupitia kwa John Everest Otaka. Peter Crouch anakosa, Salum Moshi amenyosha mguu. Shaban Kado kujifunza, akili yake inazidi pia kutanuka na anakuwa makini zaidi. Shomari Lawi, Salum Kupela cheza na Salum Kihimbwa. Kupela tena kwa Henry Joseph Shindika. Kihimbwa naweka ndani kwa Mohamed Isa. Mohamed nani anaocheza? Stamil Mbonde. Hassan Mganga nyanyua, Salum Kihimbwa, kichwa chake kinakwenda nje. Jaribio zuri wanafanya Mtibwa,
Na hakika naweza kusema kwamba hili ni kosa la tatu ambalo amefanya Ruabu wakati kuachia mpira upite na unamfikia mchezaji huyu ambaye hicho kichwa chake hakikuweza kulenga tu lango vizuri. Kwa hiyo ni kosa lake la tatu. Kwa hiyo angalie kwenye kosa la nne linaweza likazaa bao.
lazimisha kuingia kwa nguvu Peter Crouch. Hassan Mganga rejesha kwa kichwa kwa Shaban Kado. Jaribio hili la Salum Kihimbwa, laiti kama angekuwa amelenga sawasawa langoni, kulikuwa na kazi ya ziada. Kazi hiyo kutoka Geita. Nasema msemo wa Kiswahili ambao mwisho wake ni kwamba hulia na kwao, chuma janga hulia na kwao. Buseresere wamechuma janga tangu huko walikotoka na wanakula na wakwao hapa katika uwanja wa Nyamagana. Wilson James, Wilson jaribu kufungua njia, Peter Crouch anaingiza vizuri ndani kumtafuta Wilson James. Kazi nzuri inafanywa na Salum Kupela, bado kwenda nje kwa faida ya Buseresere. Wachezaji wawili wako chini.
Wanaashiria kwamba labda ile ni penalti, lakini refarii yeye ndio mwamuzi. Angalia jinsi pasi ilivyopigwa. Mchezaji huyo Salum ameenda akaucheza mpira, hakucheza na mtu.
Angalia kabisa kaucheza mpira ule, mchezaji ndio akaja kaingia pale. Kwa hiyo referee alikuwa yuko makini na amefanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo hakika maamuzi aliyotoa yako sahihi.
Mpira bila shaka ndiye mpigaji wao, mara kadhaa amekuwa akitumika kwenye mipira hii ya Abu Wakati. Anaingiza kona kule ndani, Shaban Kado anasimama vizuri, imerejea tena kwa Abu Wakati. Ingiza tungi ndani kwenda juu,
Naona ni kijana ambaye anatumia miguu yote kwa sababu anacheza kushoto, lakini umeona kona ile alivyoenda kupiga akatumia mguu wa kulia. Kwa hiyo ni hazina alionayo Buseresere kwa mchezaji kama huyu ambaye anaweza kutumia miguu.
ni bora Ismail Stamil Monde anaiacha kwa Hassan Mganga, anaingiza majaro safi ndani kule, Saul Gihimbwa Sambaba anaucheza maridadi kabisa na bado anakuwa ni faida zaidi. Hii ni kona ambayo aliicheza Shaban Kado, mpira maridadi wa awal ambao aliupiga Abu Wakati.
Tumetoka kuangalia sekunde chache zilizo kwamba hata Mtibwa na wao wamefanya shambulizi moja zuri. Tunaweza kusema tu kwamba naye golikipa wa timu hii Sam Baba akaweza kufanya kazi yake vizuri na mpira ule ukawa goal kick.
Naingiza vizuri Wilson James, Shaban Kado anaucheza hata hivyo tayari, lakini amejitahidi kwa kadiri ambavyo anaweza. Salam Gihimbwa anaweka pembeni Hassan Dilunga. Dilunga nafasi anajaribu kutengeneza na gonga nguzo, imerejea tena ndani, bado Ismail Aidan. Kazi nzuri inafanyika na safu ya ushambuliaji ya Mtibwa Sugar. Sambaba anakuwa mkali kwa safu yake ya ulinzi. Hassan Dilunga alipunguza, akaangalia wapi kuko wazi, jaribu naye Pedro anakataa kuingia ndani. Mohamed Isa gonga tena Kasien. Mohamed Isa anagongeleza Hassan Dilunga anaingia vizuri kwenye eneo la hatari kule, penalty! Penalty na kadi ya njano kwa Lamek Masabo. Amecheza ndivyo sivyo kwenye 18, amepigwa mguu nje mguu ndani, akajikuta yuko chini Hassan Dilunga. Bado wachezaji wa Buseresere wanaendelea kumzonga zonga mwamuzi Sambaba akiwatuliza, haya kazi ni achieni mimi ndo niko kwenye milingoti mitatu, wacha tuone wanakwenda kufanya vipi. Mpira huu ulikuwa ni shambulizi zuri ambalo limefanywa na ambaye anakwenda kupiga ni Hassan Dilunga, ndiye alichezewa ndivyo sivyo wakati akijaribu kutafuta namna ya kwenda kufanya saba kwa mlinda mlango Sambaba. Hassan Dilunga na bao moja katika michuano hii ambalo alifunga katika mchezo dhidi ya Villa Squad wakati wanapata ushindi wa bao 2-1. Kama anafunga hapa anakuwa na jumla ya mabao mawili sasa. Ni Hassan Dilunga na Sambaba. Hassan Dilunga nyepesi kabisa, Mtibwa anatangulia mbele bao 1-0. Mtibwa Sugar wanatangulia mbele kwa bao la mkwaju wa penalty wa Hassan Dilunga. Hakika walistahili kwa namna ambavyo walikuwa wakifanya jitihada ya kusogea kwenye lango la Buseresere. Kazi nzuri, anampeleka Marikiti Sambaba, yule ni Hassan Dilunga.
Hakika tangu dakika hizi za kipindi cha pili zimeanza ni kwamba Mtibwa walikuwa wakishambulia kwa umakini kabisa lango hili la timu ya Buseresere. Na nilikwambia pale mwanzoni kwamba Buseresere kadri muda unavyozidi kwenda basi umakini unazidi kupotea. Na ndicho ambacho kilichofanyika kwamba umakini umepotea hasa kwa mabeki na kupelekea mpaka wakacheza penalti hiyo ambayo imesababishwa na kwenda kufungwa na huyu Hassan Dilunga. Kwa hiyo concentration imepotea kabisa. Na ukizingatia kwamba mechi hii lazima mtu afungwe. Kule nyuma namuona kuna mtu kavaa kama vile inawezekana kama ni ya lazima kwa sababu alikuwa bado Dilunga akicheza vizuri.
Otaka nini nafanya mabadiliko haya? Juma Nedi anaingia kuchukua nafasi ya Salum Moshi. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana vipaji pia, amekuwa akifanya usaidizi mzuri. Stamil Bonde Sambaba anapita nao, naondosha kabisa Ali Athumani. Kisharusha Rogers Mohamed Isa tuliza vizuri, Ismail Aidan anasogea kwa nguvu, Salum Kihimbwa, Kihimbwa Salum anaingia vizuri kwenye eneo la hatari kule, Sambaba anapangua hatari nyingine ambayo ilikuwa ikielekezwa kwenye lango lake. Faida nyingine ya maana sana anaifanya Sambaba kwa ajili ya Buseresere, akiizawadia pia kona Mtibwa Sugar. Hakupendelea, amefanya hamsa wa hamsa, ikiwa ni dakika 20 kwa kipindi hiki cha pili. 1-0 Mtibwa anaongoza mbele ya wenyeji wake Buseresere. Shambulizi zuri ambalo limefanyika, juhudi binafsi pia za Salum Kihimbwa. Kisha ingiza kona vizuri kule, Stamil Mbonde narejesha ndani, Mohamed Isa wachelewa ndivyo sivyo, Ally Makarani. Mohamed Isa anakwenda kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kadi ya njano bila shaka. Teleza wakati
Huyu mwalimu kama ameligundua hili, walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza tofauti na kipindi hiki cha pili. Sasa hivi wanacheza goli lao linakuwa liko wazi sana.
nafasi bado mbele, Otaka anaruka tiktak kwenda kidogo ya mlingoti wa pembeni. James Everest Otaka, shambulizi la maana kufanywa na Buseresere.
Shambulizi zuri, tunaweza kusema kwamba ni bahati mbaya kwa upande wao, bado nao bahati haijasimama, lakini bahati nzuri kwa upande wa timu ya Mtibwa. Lakini tunaangalia uwezo binafsi wa John Otaka.
Cheza tena Shaban Kado kwenda pembeni, Jumanade picha nao moja kwa moja kwa Sambaba. Hesabu zake naye hazikuwa vizuri sana katika kuhakikisha mpira ule unaondoka maeneo yale. Hawa ni mabingwa ligi ya kichwa, anacheza na mlinda mlango wake Alied Athumani. John Bosco anasogea kwa nguvu, John Bosco cheze wapi? Anagonga pembeni kwa Abu wakati mlinzi wa kushoto una jezi yake nambari 9. Ingiza vizuri ndani kule, rejesha kwa kichwa ilikotoka. Wilson James aliunawa nje kidogo ya eneo la hatari.
Mwanga, nipo na
Mtibwa anaruhusu sasa mpira wa adhabu upigwe karibu na eneo lao. Shaban Kado ndio ambaye yuko golini.
Ni sehemu nzuri, kwa hiyo kama wachezaji wa timu ya Buseresere sehemu kama hizo walikuwa wanazifanyia kazi mazoezini, na kama kuna wapigaji wazuri basi ni sehemu na nafasi yao sasa kuweza kusawazisha goli hili.
Ni wakati huu pekee ambako Zubeir Katwila ameona kuna haja ya kumwingiza Haruna Chanongo kuchukua nafasi ya Stamil Mbonde. Fanya kazi nzuri kwa dakika zote. Hivi sasa ni wasaa sasa wa kuona Haruna Chanongo, mchezaji wa zamani pia wa Stendi United ya Shinyanga, na kitu gani anakwenda kufanya. Yuko pale Wilson James. Wilson anyosha mguu wake kule, konga guzo imerejea tena ndani, anaondosha Haruna Chanongo, mpira wa kwanza kabisa kugusa ukiwa ni wa kuiokoa timu yake na janga. Ismail Aidan pigwa back pass, si haba.
Kapiga vizuri, kapiga vizuri, lakini umegonga mwamba, ni sehemu ya uwanja, lakini bado wana nafasi ya kuweza kusawazisha goli hili.
Mipango bado inaendelea kuwekwa vizuri na Buseresere. Wilson John Bosco anaingiza vizuri ndani, yuko John Everest Otaka na ususia nje, Abu Daman pembeni kwa John Bosco. Otaka mzidiwa maarifa na Cassian Ponera. Ismail Aidan weka kwa Salum Kihimbwa. Salum anatambuka vizuri daruga lile la Abu wakati anakutana na kwanja la Alied Athuman, pigwa foul nzuri tayari. Shaban Kado alikwisha potea
Kwa ameshapotea kabisa.
kama Ungekuwa umekwenda vizuri kwenye hesabu za mpigaji Wilson, ana uzoefu kwenye eneo lile. Amekushaingiza vizuri ndani, iko Taka. Ismail Aidan anaucheza mpira mrefu mbele. Salum Kihimbwa ana charge forward kwa nguvu kuelekea kwenye lango la Buseresere. Salum Kihimbwa, Kihimbwa anatambuka vizuri, anaingia, bado kuna nafasi ya kutengeneza bao ndani kule, nafasi! Haruna Chanongo, super sub Haruna Chanongo. Kazi nzuri inafanywa na Salum Kihimbwa akimpa hikma Harun Chanongo. Dakika chache tu ameingia, bila shaka Zuberi Katwila.
Kutokana na kasi yake na uwezo wake binafsi. Lakini ukitazama goli hili inaweza kusema kwamba ni makosa kabisa ya mabeki. Ukitazama mabeki walikuwa zaidi ya mabeki watano kwa wachezaji watatu. Tazama mpaka mtu ameingia akatoka, hakuna coverage yote inatokea, lakini hata marking yenyewe haikuwa nzuri, kwa sababu wakati Maimbo anakimbia na mpira alikuwa tayari Chanongo anajipanga. Sasa unajikuta wakati Chanongo anajipanga kuna wachezaji wawili wako mbele yake. Kwa hiyo ni umakini umekosekana katika mabeki, na nilisema ili mwanzoni kwamba walivyocheza mara ya kwanza kipindi cha kwanza na wanavyocheza kipindi cha pili ni tofauti, kwa sababu huwezi ukacheza bila coverage katika eneo lako wewe. Kwa hiyo uko unacheza open sana, hakuna watu ambao wakusaidiana. Mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa kwa kusaidiana.
Mtibwa wako mbele kwa mabao mawili. Hassan Mganga naonana tena vizuri, akichagua akiupeleka moja kwa moja, bado Ally Makarani, Ally Makarani anajaribu kusogea kwa nguvu, Ally Makarani tatu, Ally Makarani tatu safi na bao imekwamia kambani. Ally Makarani.
Ni mchezaji mzuri kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo ameupiga ule mpira katikati ya mabeki, lakini nina imani kabisa kwamba shuti lile lilikuwa lina nguvu, lakini sifa nyingine alimtazama golikipa, kwa sababu waliona kabisa golikipa akavutika, basi akaupiga ule mpira ukaenda pembeni mwa golikipa huyu Samba nzuri kwa uwezo binafsi wa huyu Ally Makarani.
Mtibwa ametangulia sasa akiwa ugenini mabao 3-0. Buseresere hali ni tete na tuko katika muda wa nyongeza baada ya dakika 90 kukamilika. Wilson acha pembeni kwa Abu wakati iko chini pia mchezaji Buseresere Juma Nadi yule. Uwanja utasema tu ulipigwa eneo ambalo ni mita nyingi nje ya 18. Ally Makarani na kimo chake kama changu hivi akajipuputa, akajitutumua, akanyoosha mguu vizuri, moja kwa moja mpira ukakwamia kambani. Sambaba asipate cha kufanya. Mpira wa adhabu sasa utapigwa nje kidogo ya 18. Kadi nyekundu inatembea, umeme unatembea kwa John Everest, anapewa kadi nyekundu. John Everest Otaka anapewa kadi nyekundu. Buseresere wanalazimika kumaliza sasa dakika mbili hizi wakiwa pungufu wachezaji 10. Abu Wakati chungulia aliko Shaban Kado anaupangua Rogers Gabriel, bado wanaendelea kucheza cheza wakiendelea kugongeana gongeana kandanda ile. Dickson Daud anauacha kwa Henry Joseph. Haruna Chanongo pembeni kwa Hassan Mganga, Mohamed Isa, Salum Kihimbwa gonga kwa Ally Makarani pembeni amtafuta Rogers Gabriel. Safari ya kujaribu kuangalia kama wanaweza kutengeneza.
Lazima wafanye hivyo kutokana na dakika ambazo zimesalia, hawana tena cha kwenda kushambulia. Wao lazima wamiliki mpira hizo waweze kumalizia dakika ambazo zimesalia, na ndio maana unaona wanacheza hivyo.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu wa Nyamagana. Wenyeji Buseresere ya mkoani Geita wakiwa Wameshindwa kumalizia shughuli ile ambayo wameianza vizuri katika raundi kadhaa zilizopita, na moja kwa moja wanatolewa na wageni wao Mtibwa Sugar ambao mkali nje ya 18. Muda mfupi kutoka hivi sasa tutakuwa tukiungana na Ahmed Abdallah moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Majimaji Songea, ambako kuna munda nyingine ya kukata na shoka kati ya Majimaji dhidi ya Young Africans. Hizi ni takwimu katika kipindi chote cha dakika 90. Mtibwa akiwa ameshinda mabao 3-0. Buseresere walipiga mashuti matatu yaliyolenga lango. Mtibwa amepiga 7, matano ambayo hayakulenga lango. Mtibwa wenyewe wamepiga 8, kona 4 wamepiga Buseresere. Mtibwa amepiga kona 2 pekee. Mtibwa akicheza madhambi mara 11, Buseresere amecheza mara 7, hakuna ambaye aliotea. Kadi za njano zikiwa ni 4 kwa Buseresere, 1 kwa Mtibwa, kadi nyekundu 1 kwa Buseresere, na shughuli ni kama hivyo ambavyo umeishuhudia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.